Ninaitwa Nasibu Mwidini Msuya. Ni mkazi wa Kiranyi, kitongoji cha Ilikiurei. Ni mwana CCM kindakindaki, ninakipenda chama changu. Kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, nimepata fursa ya kutangaza nia au kuonyesha imani ya nafasi ya udiwani. Nikiwa kama kijana wa Kitanzania lakini pia msomi, kuna mambo ambayo yamenisukuma kwenda kuwania nafasi ya udiwani katika kata ya Kiranyi. Lengo kubwa kabisa ni kutimiza haki yangu ya kikatiba, kwa maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamhitaji kila kijana mwenye sifa aweze kugombea nafasi hizo. Lakini pia lengo la pili ni kutimiza katiba ya chama changu. Chama changu cha Mapinduzi, katiba yake haimfungi kijana kwenda kugombea nafasi nyeti kama ya udiwani. Lakini nafasi ya udiwani kwa kijana ni nzuri kwa maana inamjenga kiuongozi, lakini pia inamjenga kiutendaji. Nikiwa kama kijana, kuna mambo yamenisukuma kwenye kata yangu kwenda kugombea nafasi ya udiwani. Miongoni mwa mambo hayo ni kutaka kuunganisha vijana wa kata ya Kiranyi, kuunganisha wakazi wa kata ya Kiranyi, kuwaunganisha mama zangu na baba zangu na watu wote wanaoishi katika kata ya Kiranyi katika kauli mbiu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kupambana katika nafasi za maendeleo katika mchakato wa kiuchumi. Kata ya Kiranyi ina shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinahitaji kiongozi thabiti, kiongozi mahiri kwa ajili ya kuwaunganisha watu. Tuna shughuli kubwa za kiuchumi ikiwemo kilimo. Kilimo tunakigawanya katika kilimo cha mboga mboga na kilimo cha mazao ya chakula na biashara, ikiwemo mazao ya ndizi yanapatikana katika kata ya Kiranyi. Lakini pia tuna shughuli nyingine za kiuchumi kama shughuli ya biashara imeunganisha wakazi wengi na vijana wengi wa kata ya Kiranyi. Inahitaji kiongozi ambaye sio mtawala, ambaye ni kiongozi wa kuwaonyesha njia, namna ya kufanya, namna ya kutenda ili kuweza kufikia malengo yao na ndoto yao kama vijana wa taifa la Tanzania. Tunavyojua kwamba chama chetu cha CCM kimekuja na sera mbalimbali za kuinua watu kiuchumi, ikiwemo kundi kubwa la vijana. Tunafahamu kwamba vijana wanahitaji kupata elimu ya kufahamu kwamba kwenye halmashauri kuna kiwango cha mikopo au kuna kiwango cha fedha zimetengwa, wanatakiwa waende wachukue kama mkopo ili iende ikawasaidie kuwainua vijana kiuchumi, iwape fursa za kufanya shughuli za kiuchumi, iwape nguvu ya kiuchumi, ili basi siku moja na wao waweze kufanya vitu vikubwa katika taifa hili. Nimejizatiti, nimejipima, nimeona kwamba ninatosha katika nafasi hii ya udiwani. Ninaomba wanakiranyi waniamini, ninaomba chama changu cha Mapinduzi kiniamini, nikiwa ninasema kwamba tunasimama na mama, alipo mama vijana wapo. Na asante sana. Lakini pia ni vyema mkafahamu kidogo level yangu ya elimu. Mimi kitaaluma ni mwalimu ambaye nimeshafanya pia kazi ya ualimu, lakini pia ni mwalimu ambaye ninafanya kazi ya ualimu wakati wote. Ninahitaji kwenda kufanya ualimu wangu sasa katika siasa, niende nikafanye ualimu kusaidia kata yangu. Tunavyojua kabisa kwamba professional ya ualimu ni professional ambayo inamjenga mtu katika uongozi. Tuna historia nzuri ya taifa letu kwamba kuna viongozi wakubwa na walifanya vitu vikubwa katika taifa hili na wameacha alama na walikuwa ni walimu, lakini pia wao wamekuwa influence kwangu, wamenisukuma kwenda kuomba nafasi hii ninaoiomba ya udiwani, akiwemo mwalimu baba wa taifa ambaye alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Professional alikuwa ni mwalimu, lakini aliingia kwenye siasa na kuacha walimu. Kazi aliyoifanya hakika ilikuwa imetukuka. Lakini tunafahamu hayati Magufuli, professional alikuwa ni mwalimu, lakini tunajua kazi yake aliyoifanya alivyoingia kwenye siasa. Lakini pia tuna historia nzuri ya waziri mkuu mstaafu Majaliwa.
Majaliwa alikuwa ni mwalimu. Tunaona kwamba kazi yake aliyoifanya katika nafasi yake ya uongozi. Hata mimi kwa professional hii ya ualimu, ninaomba munitume nikafanye kwa ajili ya watu wa Kiranyi. Ninaomba munitume nikasimame kwa ajili ya watu wa Kiranyi. Hakika sitawaangusha, nitaonyesha tunu ya uongozi chini ya taasisi au chini ya professional ya ualimu. Asanteni.